Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia mchezo bora kabisa wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club, mchezo uliochezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tumeshuhudia dakika 90 za mpira wa bori linatembea na bori limetembea kweli kweli. Huenda hakuna aliyeamini kwamba matokeo ya leo ya mchezo wa away Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club yatakuwa kama hivi ambavyo imekuwa. Kurejea kwa Chama, je, ndo kumesababisha Simba wanapata ushindi huu au kuna lingine? Usisahau kwamba leo wachezaji ambao wamekuwa wapya katika michezo mitatu iliyopita basi ni Chama na John Raphael Bocco, ndio wachezaji wawili pekee ambao wamekuwa ni wapya katika michezo mitatu iliyopita, hatujawaona. Na ukitazama katika michezo mitatu iliyopita Simba wamestruggle kupata matokeo. Katika michezo mitatu ambayo imepita, Simba wameshinda michezo miwili na wamedraw mchezo mmoja. Tazama ushindi wa michezo miwili umekuwa ni ushindi mgumu mno, na mchezo mmoja wa draw dhidi ya Singida Big Stars. Ni mchezo mgumu, nikisema ni michezo migumu basi nadhani utakuwa unajua. Tazama walivyocheza na EF. EF timu ambayo iko mkiani, Simba wakafunga bao moja. Lakini pia wamecheza na Namungo, Simba wameshinda bao moja na ni katika uwanja Benjamin William Mkapa. Na ushindi ambao walikuwa wanaupata unaona ni wa kuhangaika. Mechi ya Namungo walikuwa wanaomba mpira uishe dakika za mwisho, walikuwa wanashambuliwa sana. Lakini leo Simba away tena, wakicheza na timu ambayo iko katika nafasi ambayo sio mbaya, Ruvu Shooting, wamepata ushindi wa mabao 4-0. Mabao ambayo yamefungwa na John Raphael Bocco na Odha the captain amerejea, na bao moja lingine limefungwa na Shomari Kapombe. Bao la kwanza limefungwa na John Raphael Bocco, bao la pili Bocco, bao la tatu Kapombe, bao la nne John Raphael Bocco. Lakini jambo ambalo linatazamwa zaidi ni offside. Simba Sports Club wamepewa bao la kwanza kama offside. John Raphael Bocco wakati anaenda kufunga bao la kwanza alikuwa eneo la kuotea. Yaani ni offside ambayo hauhitaji VAR ili uweze kusema ni offside. Ni offside ambayo inaonekana, lakini mwamuzi amepeta. Japo Bocco kuna bao ambalo amefunga, mwamuzi akasema ni offside, lakini alikuwa onside. Hao ndio waamuzi wetu. Bao ambalo ni la offside linakubaliwa, na ambalo mtu anafunga hayuko offside wanasema ni offside. Ukitazama matukio mengine ambayo yalikuwa yanaonekana katika mchezo huu ni rafu mbaya aliochezewa Putin Sadio Kanouté. Sadio Kanouté amechezewa rafu ambayo moja kwa moja mwamuzi angetoa kadi nyekundu, lakini mwamuzi amepeta. Yes, amepeta na kutoa kadi ya njano. Mchezo ambao kitu ambacho kimepelekea Sadio Kanouté asimalize mchezo. Lakini pia mchezaji Augustine Okrah amechezewa vibaya ndani ya 18, mwamuzi hajatoa penalty. Shomari Kapombe amechezewa vibaya ndani ya 18, mwamuzi hajatoa penalty. Sasa Haji Sunday Manara anayazungumzia matokeo haya ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting. Anasema Yanga ikishinda mabao mengi mnasema imenunua mechi. Je, leo Simba naye kanunua mechi? Kwa sababu ukitazama jinsi Ruvu Shooting walivyokuwa wanacheza na Simba walivyokuwa wanacheza, anasema Makoro sio timu ya kushinda bao 4, itakuwa nao wamenunua kama wenzao wanavyosema wamenunua. Tazama bao la kwanza lenyewe linadhihirisha kwamba leo Makolo wamebebwa. Bao la offside kabisa. Anasema Makolo bila Chama ni sawasawa na Mbunyero. Na sio yeye tu Manara, na wengine anasema Simba bila ya Chama ni sawasawa tu na zile timu zilizoshuka madaraja ambazo ziko madaraja ya chini. Lakini yeye Manara anasema Makolo bila Chama ni sawa na Mbunyero FC, na wao leo bao hizi 4 wamenunua kama wengine, na huku akilitaja bao la John Raphael Bocco kuwa ni bao la offside, lakini mwamuzi kapeta tu, japo hajazungumzia yale matokeo, hajazungumzia yale matukio ambayo Simba Sports Club wao wameshindwa kunufaika nayo kwa makosa ya mwamuzi. Ndio hayo yaliyojiri katika mitandao ya kijamii baada ya mechi ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.